Grace Gitonga and her baby were fast asleep when a stranger accessed their single-roomed house using a master key, prompting a confrontation. She says that the masked criminal removed a knife and stabbed her on the neck after she adamantly fought to secure her baby.
Nimeona tu kama nimeenda. So wakati nimepiga nduru ndio ametoroka, na naambia huyu ndio huyo mtu anatoka. Huyo akamfuata hajamuona.
Her husband, Collins Otieno, who was asleep, thought she was dreaming, only to wake up to see she was profusely bleeding and the stranger had left.
Usiku wa saa 9 hiyo masaa hiyo nikasikia huwa akipiga nduru akisema ui ui, nikajiuliza shida ni, nikaamka mbio nikamuuliza, kwani ni ndoto gani hiyo unaota unapiga kelele? Nyamaza. Akaniambia mtoto wangu, mtoto wangu. Kuangalia mtoto napata damu imejaa kwa uso kote.
Residents have taken issue with police in the sub-county for failing to contain growing insecurity cases that they say has led to the death of 2 women in the last 2 weeks.
Hapa kuliuliwa mtu hata haijamaliza siku 3. Kuna wengine wameuliwa na hapa juu, mwingine na pale chini, na ni wa mama. Sasa tunauliza serikali inatufanyia kazi gani? Hata kama wanasema sisi ndio tumefeli, wanatufanyia kazi gani?
They have further called for installation of security lights to beef up security situation of the area. Grace Otieno was later taken to Ruiru District Hospital, where she was treated and discharged as top security organs began searching for the criminal. Robbie Omondi, K24.